Nimekuja hapa leo kwanza kuja kulipongeza Jeshi la Polisi na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa na wilaya kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya kumtia nguvuni mtuhumiwa Bwana Tito Augustine Mbwilo ambaye anatuhumiwa kwa kuharibu gari hili ambalo la TRA, gari la mamlaka ya TRA, kwamba wakati nafika 1 mwezi wa 5 TRA wakiwa katika kazi zao za kawaida kwa ajili ya kuziba mianya ya upotevu wa mapato, kwa maana nyingine kwamba wale ambao wanaoendesha biashara ya magendo. Na huyu bwana anatuhumiwa ni maarufu kwa biashara hiyo. Kwa hiyo alipokamatwa, aliposimamishwa, akasimama na TRA. Baada ya kutii sheria akashuka akaenda kwenye gari yake akachukua nyundo na kuanza kuponda ponda hii gari. Kwa hiyo baada ya hapo jeshi la polisi lilianza kumtafuta, alikuwa bila mafanikio. Lakini kwamba baada ya kupata taarifa nilitoa maelekezo kwa RPC kwamba kwa gharama yoyote huyu mtu apatikane, kwa sababu kulikuwa na taarifa kwamba hakamatiki wala haguswi, lakini leo ameguswa na amekamatwa saa 7 usiku, kwa sababu tulikuwa tunamfuatilizia kwa njia zote. Baadaye tumemtia nguvuni leo saa 7 usiku. Baada ya kupewa taarifa hiyo, niliona ni busara kwanza nije nimuone huyo mtu mwenyewe ambaye hakamatiki, lakini pili kuja kuona uharibifu aliyoufanya. Hayo ndiyo yaniyoleta. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwaeleza wananchi na kuwaonya wasichukue sheria mkononi. Kama kuna jambo lolote lile, ni vizuri waache sheria ichukue mkondo wake, na kama wanatakiwa kutii sheria bila shuruti na kushirikiana, kuipa ushirikiano vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi. Jeshi la polisi liko hapa kwa ajili ya kulinda usalama wao na mali zao. Sasa ukiona kama mali ya serikali yenyewe inaharibiwa kiasi hichi, mali za raia zikoje? Lakini watoe hofu, mali za raia wote watu wa Songwe ziko salama na usalama wa wananchi wa Songwe wako salama. Jeshi letu la polisi liko vizuri na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama viko vizuri na tumejipanga vizuri. Na kwa yote yule ambaye anataka kujifariji, kujidanganya kwamba labda mabadiliko ya kiuongozi wa mkoa wa wilaya kwa sababu ya ugeni atatumia mwenye huo, anajidanganya. Serikali ina mkono mrefu na tuna macho ya kutosha. Tunafuatilia kila jambo na kila jambo tutachukua hatua kulingana na uzito wake. Afikishwe, uchunguzi ukamilike haraka iwezekanavyo, ili afikishwe kwenye vyombo vya kisheria mahakamani, ili sheria ichukue mkondo wake.
Bwana Jacob John ni kaimu meneja wa TRA mkoa wa Songwe. Ni kweli ukiona gari ya serikali ilivyoharibiwa ni hasara kubwa, lakini tathmini halisi kifedha bado haijajulikana. Hii ni kesi ya jinai, ni mpaka hapo mahakama labda baada ya kutolewa ushahidi itakaporuhusu tathmini ifanywe na idara yetu ya TEMESA, ndio tunaweza tukasema ni kiasi gani cha hasara serikali imepata. Lakini kwa hasara ya gari kutokuwa kwenye matumizi, kwenye operation tangu tarehe 31, naye ni hasara nyingine. Lakini maelekezo mengine kwa ujumla wake na maelezo ni kama alivyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Walikuweko maofisa wetu waliokuwako katika hiyo operation, lakini kwa bahati nzuri na kwa neema za Mungu hakuna hata mmoja aliyedhurika. Ilikuwa akipiga labda sururu upande mmoja, wanalalia upande mwingine. Akizunguka akipiga upande huu, wanahamia upande mwingine. Na dereva kwa bahati nzuri aliweza kuiondoa gari kwa haraka na iliweza kusaidia. Ilikuwa ni taarifa ya haraka, wakaenda kuiangalia, lakini katika kuiangalia wakati wanawasiliana na vyombo vya usalama tayari wakawa wamevamia.